Leo ndo nimeamini kama mimi furaha yangu ni intaneti jamani. Ha? Kumbe smartphone tunaweza kutumia kama viswaswadu jamani, na msemi.
My Tanzanians are back on the internet, and listen to this.
Actually, asanteni wa Kenya sana kwa kusupport wa Tanzania. Though we lost our people, we thank God we are still alive. We did our best.
Ama kweli. Leo ndo nimeamini kama mimi furaha yangu ni intaneti jamani. Ha? Kumbe smartphone tunaweza kutumia kama viswaswadu jamani, na msemi. Hapana, kwa kweli. Nilikonda ghafla. Nilikuwa na mawazo. Naishukuru sana serikali kwa kuturudishia intaneti.
Liverpool.
Maana sasa tumeanza kuperuzi. Ma content creator tumeingia mzigoni.
Kenyans, we did our best. Lakini aki nimepata hii video imenitia majonzi. Hebu tuisikilizeni together. Let's hear this. Aki huyu ofisa alikuwa anawaambia Wakenya ati turudi nyumbani, then nikasikia Mkenya mmoja anasema sisi wote ni Watanzania. I felt something different. That you Gen Z from Kenya really support Gen Z from Tanzania. I feel like crying. But anyway, God is always good and is going to answer our prayers, we as Gen Z from Tanzania. We thank all the Gen Zs from Kenya. Thanks so much. Thanks so much. We lost our people. Ah, shit. It has been so much tough days. May God bless Kenya. May God bless Tanzania. Thanks so much, people from Kenya. We really love you. I'm really pretty fine. My fans from Kenya and Tanzania, I'm pretty fine. Actually, I'm pretty fine. Thanks so much. May God bless you.
Ha? Ndugu zangu, ndugu zetu wanaotumia viswaswadu jamani, tuwape heshima yao. Imagine, Sisi wenye smartphone tumekaa bila intaneti siku 5 tu, watu tumekonda.
Mama Suluhu Samia, tumeona leo umeapishwa ukiwa barracks, badala uapishwe katika stadium. Nchi ya Tanzania iko na viwanja kubwa kubwa kama Julius Nyerere kule Dar es Salaam, lakini umeamua kupeleka msituni kule barracks. Nimeangalia kando yako, nimeona wanajeshi peke yao. Hiyo inaashiria nini? Nimeangalia kando yako, nimeona wazee wenye vitambi peke yao. Nimeangalia kando yako, nimeona watu wenye ngozi laini ambao wanapata pesa peke yao, ndio wameinua flag, wanasema ya kwamba wewe ndio rais.
Tanzania kumewaka. Listen to this. First, the Tanzanians in diaspora have started submitting the evidences that point to Samia Suluhu being part of the crimes against humanity that are happening in Tanzania, where at the ICC. Two, the Southern African Development, that SADC, that group has said the elections in Tanzania were sham. Okay, for lack of a better word, they were sham elections. And Samia Suluhu is about to go through the same process Uhuru went through in 2017, where he was forced into a handshake.
Aya, shikilia mama yako kifua vizuri. Shikilia mama Sulunje kifua vizuri. Aya, sodakta. Mimi mama saa 200 Sulunje, shikilia mama yako kifua vizuri. Mimi saa 200 Sulunje, naapa ya kwamba shikilia mama yako kifua vizuri, shikilia kifua vizuri, shikilia kifua vizuri. Aya, sodakta. Naapa ya kwamba nitawakalia chapati Wanatanganyika.
Tumikia.
Nitawakalia chapati Wanatanganyika. Aya, nitatumikia nikalia chapati Wanatanganyika.
Kwa miaka milioni 2 ijayo.
Miaka 5.
Miaka 5. Kwa miaka 500,000 ijayo.
Sasa ulikuwepo?
Miaka 5.
Ulikuwepo?
Aya, shikilia mama yako kifua vizuri, shikilia. Aya, shikilia kifua vizuri. Aswadakta. Ewe Gethenji, ewe Kasongo, eh?
Ewe Mungu, ewe Mungu, Mungu, Mungu,
Ewe Mungu. Samani, ewe Gethenji, ewe Gethenji nisaidie.
Mungu, Mungu.
Aya, ewe Mungu nisaidie. Shikilia mama yako kifua vizuri. Aya, sasa Wanatanganyika, shikilia mama yako akiongea. Ewe Wanatanganyika, Samia Suluhu atakuwa kiongozi wenu na tawakalia chapati. Kwanza unashika ya left kama hujashika ya right. Huyu afungwe, huyu afungwe, huyu afungwe kwanza. Nitashikilia kifua. Samia Suluhu atashikilia Tanganyika kama vile gunzi wa kule pande mwingine wanashikilia ile nchi yao. Kuja shikilia mama Suluhu kifua, shikilia vizuri. Huyu ni mama ya taifa, shikilia kifua vizuri. Ah, mama Suluhu anashikiliwa kifua. Aso dakta. Wewe enda kafungwe. Mbona unanimezea mate? Wenda kafungwe. Aso dakta.
Mama Suluhu Samia, unaenda kuongoza maskini, unaenda kuongoza mtu wa chini ambaye ungekaribisha akaweze kukushangilia, lakini leo hii uliwafukuza. Leo hii uliamua ya kwamba uwaue pale pale nchi yako hii, katika nchi yako. Leo hii uliamua kuwapiga marisasi wakakufe, ukaamua ya kwamba wavurushe na ukatae idea zao. Mama Suluhu Samia, uko na kibarua, uko na kazi, na kazi yako tunataka tukwambie ya kwamba my friend, God is watching over you. Ile Koran ambayo ulishika ya kwamba inakuapishwa, wale mapasta ambao waliomba pale, nataka kuambia ya kwamba ukirudi leo kwako, tafakari ya kwamba ulifanyia haki wana Tanzania ama si haki.
By the way, there is something you need to know, that right now, the Tanzanian people want to take Samia Suluhu down. Tanzania may soon be ungovernable. Why? Because of the Tanzanian massacre and genocide that happened in the past 3 days. My Tanzanian brothers, the Kenyan media and the Kenyan people stood with you 100%, 100%. And we will continue standing with you. The police in Tanzania are sending mass or bulk SMSs to the citizens not to share anything that happened during that period of massacre.
Asanteni wa Kenya sana kwa kusupport wa Tanzania. Though we lost our people, we thank God we are still alive. We did our best. We thank all the Gen Zs from Kenya. Thanks so much. Thanks so much. We lost our people. Ah, shit.